That we have in our primary schools and in our secondary schools.
Juhudi za kuhakikisha kwamba mfumo mpya wa elimu nchini wa 2-6-6-3 umetimia zimeanza kushika kasi. Washikadau wa elimu wakifanya ala kulihali kuondoa vizuizi kwenye mikakati yao. Wizara ya Elimu ikilaumu walimu, wanafunzi pamoja na wazazi kwa kuchangia katika kulemaza juhudi za serikali katika ari ya kutimiza mfumo utakaochukua nafasi ya mfumo wa sasa wa 8-4-4. Ripoti ya hivi punde iliyotolewa na Baraza la Mitihani nchini ikibaini kwamba walimu, wazazi na wanafunzi wamezembea kufanya kinachohitajika, huku walimu wakilaumiwa pakubwa kwa kususia majukumu yao ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi wao. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang akiwataka washikadau katika sekta ya elimu kuchukua hatua ya kuhakikisha changamoto zinazokabili juhudi hizo zinatatuliwa.
Each one of us takes up their responsibility in ensuring that we get a return on the investment that is being put into our sector, that our children will not only be in class for the sake of schooling, but they'll be in class to learn.
Belio Kipsang akiweka bayana suala la umri kama sababu ya kutofanya vyema kwa baadhi ya wanafunzi. Madhumuni ya mtaala mpya uliozinduliwa hivi majuzi na serikali ikiwa ni kuhakikisha wanafunzi wanahitimu wakiwa wajuzi, wafanisi na watendaji, jambo litakalowafungulia milango katika soko la ajira lenye ushindani mkali. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.